Ni miaka 20 bila Nyerere jamani, tupo hapa Tanzania tunaishi kwa furaha. Miaka yetu 20 ni Mwalimu hatumuoni, katuachia amani na umoja Tanzania. Yeye kama kiongozi mbalimbali kila ngazi, tuseme kwa saa hizi, kwa kutokana na kuwa wakati alikuwepo pekuwa na changamoto, lakini sasa hayupo, tumeza zitatua. Tumetabua kwa maana sababu alionena jitihada kubwa sana ambazo kazichukua, katupa kitu kimoja, katuachia umoja. Leo tunakizi haja salama ya Tanzania. Chatupa yake Mwalimu kwenye wakati muhimu, katuacha na CCM, tupo tunaendelea. Ila ya kufurahisha milele kuyakumbusha alivyochukia rushwa, ndilo tunafurahia. Kwenye itikadi zake pia maamuzi yake katika nafsi zake, Nyerere aliamua kufanya mambo ambayo kutoka katika moyo wanyonge na hamu nayo na yatawasaidia. Muungano kadhalika Nyerere ameuweka unakubalika na Karume Tanzania, lakini twende undani tuonesheni kini kidogo, tukumbukeni kwa kutokana na kuwa alikuwa ni Mwalimu Julius mufahamu katika yake elimu, mshahara akipewa alikubali kutoka kurudi kwenye siasa, hakuogopa kurizika mshahara kutopewa. Akaja katika chama, katika kazi kahama, ile ni ishara njema ya kutokana na kuwa achia mbali ucheshi pamoja na ushawishi, alishiba utumishi hasa kwa Tanzania. Ni kiongozi ambaye lazima tumweleze, na sisi tuliobakia sie lazima tupite njia. Tukipita njia humu alizopita Mwalimu, itabaki CCM milele kwa miaka 100. Na kama tutakinzana tukaona hayana maana aloagiza bayana, basi tutaharibikiwa. Mwalimu umeondoka, hakika twakukumbuka, lakini tunachotaka leo hii twakwambia, huko uliko Mwalimu, tambua twakufahamu. Tarehe zinapotimu chozi lako linakuja chozi zako, tukiona mke wako pamoja na watoto wako njiani wakitembea, tukiona katiba iliyoshiba mahaba, mzigo uliobeba katiba kutuwekea, tukiiona imani tunakuona machoni, tunaiona amani yetu ya Tanzania. Ulivyoacha umoja ndipo umekizi haja, tumaini na faraja lazidi kuendelea. Biashara mbalimbali, uwepo wa serikali umetufika pahali wenyewe twajivunia. Mwalimu, hili hakika nataka kuondoka, lakini nakukumbuka mambo uliotuachia. Ulituachia mazuri, miongoni mashairi ni vyombo vya habari ambavyo tuachia leo vimetanuka, magazeti yameongezeka, huru umetanuka, watu kwenda ongea. Haya sababu ni wewe, ni lazima tukwambie na dua tukuombe, Rabbi akupe shufa, akupe Rabbi salama, akupe hatima njema ikisimama kiama siku ya kuhutubiwa. Na wewe huko uliko, sisi wananchi wako tuombe dua kuko tubaki na amani pia.